Si mwingine anaitwa mwanajeshi wa zamani wa Marekani Brian McGinnis ambaye alijikuta kwenye mvutano mkubwa uliosababisha kutolewa kwenye kikao cha kamati ndogo ya huduma za kijeshi ya Seneti mara baada ya kutoa kauli ya kupinga Marekani kujihusisha na vita vya Irani, akidai kuwa taifa hilo halipaswi kupigana vita kwa niaba ya Israeli.
This is wrong. And nobody wants to fight for Israel.
A reminder to all our
Commandant, please stand up as a Marine and stand up for America. Out. No one wants to fight for Israel. His hand.
Sir, thank you for your service, but please, we're trying to help.
The senator broke his hand.
Commandant!
The senator broke his hand.
Commandant, help him, please!
A sitting U.S.
Help him.
senator the hand of a Marine.
Commandant! He's a Marine! Somebody come help him!
McGinnis alionekana akimpinga Donald Trump kwamba yeye amejihusisha katika vita ambavyo Marekani haikustahili wala kujiingiza katika vita hivyo. Katika kauli yake ambayo iliibua utata, McGinnis alisema kwamba, nami nanukuu, Marekani haihitaji kutuma vijana wake na mabinti wake kwenye vita vya Israeli. Hii siyo sahihi na hakuna mtu anayetaka kupigana vita kwa ajili ya Israeli. McGinnis alitolewa kwa nguvu na katika ukumbi huo, huku wanajeshi na polisi wakijitokeza kuhakikisha kwamba wanapambana kwa nguvu kumtoa katika ukumbi huo. Tunamwona namna ambavyo yeye alipata majeraha mkono wake ambavyo unaonekana bado na jeraha, lakini amegeuka shujaa kwa kauli zake ambazo alizitoa na kufikisha ujumbe kwamba Marekani ilikuwa hahitaji kupigana vita. Anadai kwamba Marekani imejihusisha katika vita ambavyo yeye hata Wamarekani wenyewe hawakutegemea. Vita hivi vimekuwa na madhara makubwa mara baada ya kuonekana wanajeshi wengi wa Marekani wakipoteza maisha katika vita hivyo. Hii ni CF Media.